Emmanuel To, KTN News, Nairobi.
Naam, wavuvi na wafanyabiashara wadogo wadogo katika fukwe za Diani kule kaunti ya Kwale wameitaka serikali ya kitaifa kusimamisha shughuli zozote zinazolenga kuweka eneo la Diani Chale kama mbuga ya bahari chini ya himaya ya shirika la kitaifa la wanyamapori yani KWS. Wanasema kuwa iwapo serikali itatekeleza hili basi itawahujumu kiuchumi. Kama anavyoarifu mwanahabari wa masuala ya pwani kule maukanda wa pwani Tobias Chanji, wanataka kufutiliwa mbali kwa notisi kwenye gazeti rasmi la serikali iliyowekwa mwaka 1995.
Waziri wa Utalii na Wanyamapori Daktari Alfred Mutua amekuwa kaunti ya Kwale na ahadi kochokocho za vipi serikali ya kitaifa inapania kuimarisha utalii katika kaunti hiyo ya Pwani.
Kufikia mwaka huu kwenda mwisho wa mwaka huu, kufikia Agosti mwisho wa mwaka huu, utaona mabadiliko makubwa sana katika sekta ya utalii hapa Kwale, ndio watalii waje, wananchi wapate pesa kwa mfuko. Mambo matatu tu, mbele iko sawa.
Ila alipokuwa akihutubia wanahabari, wavuvi na wanabiashara wadogo wadogo katika fukwe ya Diani walikuwa na ghadhabu. Ghadhabu yao ni kuhusu notisi iliyowekwa miaka 29 iliyopita kwenye gazeti rasmi la serikali kwamba eneo la Diani Chale limo kwenye himaya ya shirika la wanyamapori nchini kama mbuga ya bahari.
Sisi tumekataa kwa sababu ya ile gazette ilifanywa hapa haikuwa halali, kwa sababu hatukupata participation. So hiyo tumesema tumekataa na tumeikataa.
Cha kushangaza kwamba kuna kuja mtu naye tena hapo juu na sheria zake zingine tofauti na zile ambazo sisi tulikaa na watu wetu na tukazungumza na tukaafikiana. Kwa hiyo itakuwa sasa hapo yeye amekuja kuspoil, KWS imekuja kuspoil yale mazuri yote ambayo sisi tuliyapanga.
Wanasema kuwa iwapo sheria hiyo ya mwaka wa 1995 itatekelezwa, basi uchumi wao umo hatarini.
Na mimi kama mwanamke wa Masai nasema ya kwamba tunakataa historia ya marina hapa kwa sababu wale wanaofanya kazi ya uvuvi hasa ndio wanaoshikwa sana katika hii hali, na wengi ni mabwana zetu, wengine ni watoto wetu, wengine ni tunahusiana nao katika njia tofauti.
Na katika hiyo miaka yote faida ya baharini ilikuwa inakuja kwangu direct, na kukataa hii hawa watu wa marine ni kwa sababu faida wanataka ipitie kwao ndio itufikie sisi, ambapo itakuwa ni ngumu sana.
Sasa wapwani faida yao, manufaa yao, shughuli zao zinategemea bahari. Vijana wanategemea bahari. Kwa hiyo leo hii kama watawekewa kikwazo chingine hapo ndani, itakuwa wamedhulumika.
Tobias Chanji, KTN News, kaunti ya Kwale.
Chuo Kikuu cha Mount Kenya kimetoa hongera kwa kikundi cha kwanza cha wauguzi.